Imewekwa. Moja ya masharti ambayo yalikuwepo kwenye adhabu ya Haji Manara ni pamoja na kulipa faini ambayo ilikuwa milioni 20 ikapunguzwa na kuwa milioni 10. Maanake kutekeleza adhabu ili kifungo kianze kuhesabiwa baada ya hukumu kutolewa ni pamoja na kulipa faini ndani ya zile siku 30 wakati adhabu inaendelea. Ina maana ikifika siku 30 na kuendelea bado hujalipa kile kiwango cha fedha, ina maana bado hukumu yako imetolewa, lakini bado unakujaanza kutumikia adhabu. Na kinachotokea ni kwamba Manara ametumikia adhabu kwa miaka 2, si ndio? Tangu tarehe ile mpaka leo, lakini hakufanikiwa kulipa ile fedha ambayo ilikuwa inaambatana na adhabu ambayo alipewa, kwa maana ile milioni 10. Sasa kwa sababu hakulipa milioni 10 ambayo ilikuwa ni sehemu ya adhabu ambayo alipewa na kamati, manake bado hajatumikia adhabu mpaka leo hii. Ina maana miaka 2 amemaliza, lakini bado adhabu hajaanza kuitumikia kwa sababu hajalipa faini. Kama angelipa ile faini, manake adhabu yake ingekomea, angeanza kutumikia adhabu yake pale pale. Lakini kwa sababu Haji Manara hajalipa ile fedha ambayo ilikuwa ni sehemu ya adhabu yake, maana yake bado mpaka leo amekaa miaka 2 nje ya mpira, lakini bado adhabu hajaanza kuitumikia kwa sababu hajalipa kiwango cha fedha ambacho kiliwekwa kwenye adhabu ambayo alipewa. Na kuna kitu kingine watu wakielewe, unajua kama angekata rufaa, unajua ukikata kwenye kesi, ukishatoa hukumu, ukikata rufaa, maanake ile hukumu ya kwanza inakaa pembeni kwa sababu tumekata rufaa, rufaa yako inasikilizwa. Ukishinda manake umeshinda, ile adhabu ya hukumu ya kwanza inakufa. Ina maana ukishindwa bado kwenye rufaa ambayo umekata, ina maana adhabu yako inaendelea vile vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho sijajua kama Manara anajua ama hajui, lakini kwa mujibu wa sheria ambazo zinaongoza shirikisho na kwenye ile kamati ya maadili ni kwamba ili uweze kutumikia adhabu ni lazima ulipe faini ndo adhabu yako ianze kufanya kazi. Lakini kwa sababu yeye hakulipa ile faini, manake adhabu yake bado hajaanza kuitumikia mpaka leo.
Gumako, unasemaje kwenye hili? Maana yanazungumzwa mtandaoni huko, watu wengi wanazungumza na wanaongea, lakini haya pia ambayo yanasemwa nayo pia yanasemwa, kama hajalipa maanake tafsiri yake adhabu itakuwa inaendelea, maana hivi vyote tuliambiwa vinakwenda kwa pamoja.
Mi nafikiri ufanyike tu binadamu kwa sababu hii familia ambayo tuko nayo ya mpira tumetoka nayo mbali sana Kariakoo, na kila mdau ambaye yupo kwenye hii tasnia ambayo tuko nayo.